Dozen Selection.
Kipindi ambacho umekuwepo nje ya game, si ndio? Umejifunza nini kwa wasanii wakubwa kama Dogo Janja na MADEE?
Nimejifunza heshima, umefahamu vizuri, kwa maana ya kuheshimu watu, umeelewa vizuri, kwa sababu mbali na kuwa na heshima ni ngumu sana watu kukusaidia. Unajua kuna wakati fulani unaweza kuwa una kitu cha wastani, lakini kulingana na vile unavyoishi na watu wanaweza kuona kwamba kumbe huyu tunaweza tukamtengeneza akawa bora zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho najifunza kwa MADEE, Janja na wengineo ambao ni wakubwa ni kuheshimu hata wale wanaokudharau.
Okay, fine. MADEE amesema ulishawahi kuomba, ulishawahi kurequest kwenye DM yake, yani umekosa mahali pa kulala kabisa, au sio? Hii story ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nakuja town, natokea Kibaha nakuja kwenye mitikasi, kwa maana ya labda kuja sehemu kuchana na vitu kama hivyo, lakini sasa nakuwa ninafahamu tu ninapotoka, lakini napoenda hapa najua nitaenda kuchana sehemu fulani, lakini baada ya hapo sifahamu ni nini sasa kitafuata, umefahamu vizuri. Kwa kutokana na hiyo hali ikaenda ikaenda ikafika wakati vile tunawasiliana, ukafika wakati akaniuliza, nikamwambia kweli kwamba mimi ndugu yako nikija huku mjini yani nalala studio, umefahamu vizuri, na kama si studio basi labda kwenye geto la mwana. Lakini sasa kuna story moja, unajua unakuwa unaishi unajua kwamba nikitoka sehemu hapa nitaenda kwa mwanangu nitalala, lakini kuna siku moja usiku mkubwa kama saa 8 hivi nimedondoka kwa mwanangu. Kufika pale kwa kawaida nilikuwa nikifika nikigonga mwana anafungua nazama nalala. Siku hiyo nagonga mwana anatoa kichwa tu, mwanangu niko na mchumba. Umefahamu vizuri, afu kama saa 8 fulani hivi. Kwa hiyo inabidi ulale nje. Kweli mimi nilichofanya nikampa mabegi yangu, kama mwanangu basi nihifadhie begi ndani, mimi nitaangusha hapa. Kweli asubuhi kulivyokucha nikakamata basi nikarudi home. Kwa hiyo nilivyomuelezea vitu vyote hivyo Bigi akaona kwamba da mdogo wangu hautakiwi kuishi hivyo. Hautakiwi kuishi.
Kuwakutanisha MADEE na Dogo Janja kwenye ngoma moja ni issue fulani ngumu sana, au sio? Kitu gani kilikuwa kigumu?
Na kimsingi wimbo sijafanya na Janja na MADEE. Wimbo ni mimi na MADEE. Umefahamu vizuri. Isipokuwa tulivyokuja kutambulisha wimbo tumekuja kama timu nzima kwa sababu sisi ni familia. Yeah. Hakukuwa na ugumu kwa sababu ni MADEE, yeye ndo alikuwa anajua kwamba hii track natakiwa nikae mimi mdogo wangu. Hii track hapana natakiwa akae fulani. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu kwa sababu ni kitu ambacho yeye alikuwa amekiplan.
Okay, MADEE ni mtu ambaye anajua muziki na yuko kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Kuna kitu ambacho alikusahihisha wakati wa kurekodi?
Ilikuwa hivyo. Yaani kuna, unajua kwa mfano mimi kuna namna ambavyo ninaamini, lakini anakuambia kwamba mdogo wangu hiki sio sawa. Kwa mfano hata huu wimbo mimi binafsi sikuwa nataka yani utoke. Simuelewa vizuri kwamba bwana bro, mbona kuna muziki mingine tumerekodi na vitu kama hivyo, lakini akasema huu kwa kuanza nataka utoe huu. Kwa hiyo kuna kitu alikiona. Kwa hiyo amekuwa akinijenga katika vitu vingi, na mwisho siku kweli unaona wimbo umetoka, na ukipokea maoni ya watu ambao umepata kuwafikia, wote wanakiri kuwa wimbo ni mkali.
Mbali na MADEE, msanii gani ambaye unamtamani kwenye collab?
Natamani watu wengi kiukweli yani. Lakini sasa unajua ukiwa una tamaa na uwezi kuvifikia utakuwa kama unatoa ahadi hewa. Kwa hiyo ninaamini watu wakiona nimefanya collab na mtu fulani basi wajue kuwa huyo mtu nilikuwa namtamani.
Video yake lini mzee?
Mwenyezi Mungu akijalia, nafikiri wiki leo ni Ijumaa, basi haitofika Jumatatu hapa katikati wimbo utatoka video.
Basi sawa.